Ndugu zangu, leo imekuwa ni siku ya baraka kwetu, kwanza kwa maana ya kuamka salama tukiwa na uzima, lakini pia ni siku nzuri kwa sababu tumepata fursa ya kushirikiana na wana Dar es Salaam wenzetu katika zoezi la kukamilisha na kuanzisha kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam. Sisi wilaya ya Ubungo kama sehemu ya mkoa wa Dar es Salaam leo tumefanya usafi kwenye wilaya yetu. Kiwilaya tumeamua kufanyia usafi kwenye eneo hili la kata ya Msigani, lakini katika kata zote, makao makuu ya kata na maeneo yaliyochaguliwa, viongozi kwa maana ya madiwani na watendaji na wananchi wameshirikiana kufanya usafi kwenye kata zote. Dhamira ya serikali ni nini katika kampeni hii? Kampeni hii ambayo imeratibiwa na kusimamiwa vyema na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, dhamira yake ni kuona kwamba mkoa wetu wa Dar es Salaam kwa maana ya mkoa, wilaya, kata, mitaa na vitongoji vyetu vinakuwa safi wakati wote. Pale nyumbani kwako panakuwa safi, kwenye eneo lako la biashara linakuwa safi, kwenye maeneo yetu ya huduma kwa maana ya hospitali na mashule panakuwa safi. Usafi kwa maana ya muonekano, lakini usafi kwa maana ya afya zetu sisi wenyewe. Kama ambavyo mmefahamu na kuona nyinyi wenyewe, maeneo mengi tuliyofanya usafi leo kuna uchafu uliorundikana wa muda mrefu. Ule uchafu unasababisha maradhi. Ushiriki wetu katika shughuli za maendeleo ni kitu muhimu sana katika jamii yetu. Kwa hiyo nisisitize, dhamira yetu ni kuona kila inapofika siku ya usafi, kila mwananchi anashirikiana na wenzake kufanya usafi. Na mkikamilisha lile eneo ambalo mmejipangia kufanya usafi wa siku hiyo, mnaendelea na shughuli zenu. Kwa hiyo inategemeana ni saa ngapi mmeanza kufanya usafi. Lakini nichukue fursa hii kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge kwa niaba ya wananchi wote, nikushukuru sana Naibu Meya kwa niaba ya madiwani, nikushukuru mkurugenzi kwa niaba ya watendaji wote wa serikali, na niwashukuru sana wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama kwa namna ambavyo tumeshiriki pamoja kwenye zoezi la leo. Lakini ambao tunawashukuru zaidi na zaidi na zaidi na zaidi ni wananchi. Jipigeni makofi mengi sana kwa kushiriki zoezi la leo. Hili zoezi la leo limeenda vizuri na tumeshirikiana vizuri, na ni imani yangu baada ya leo wananchi mtaendelea na utamaduni huu kuendelea kufanya kazi ya kushirikiana kufanya usafi katika maendeleo yetu. Mwisho kabisa, afya zetu. Afya zetu. Uchafu ni miongoni mwa vitu ambavyo vinasababisha afya zetu za kila siku kuyumba. Ndugu zangu, unakuja kwenye biashara kwa sababu una afya. Unafanya kazi zako vizuri kwa sababu una afya. Unaweza kwenda popote kwa sababu una afya. Na moja ya vitu ambavyo vinadhoofisha afya zetu ni pamoja na uchafu. Kwa hiyo ili tuhakikishe tuna jamii yenye afya, ni muhimu sana vita yetu dhidi ya uchafu inaimarishwa na inashirikisha watu wengi zaidi ili ifanyike kwa ufanisi. Niwashukuru wale wote ambao mmeona umuhimu wa kushiriki zoezi la usafi leo. Niwahimize wale wote ambao bado hamjajua umuhimu wa usafi leo. Niwape onyo wale ambao mtakuwa bado mnahujumu zoezi la usafi. Haya makundi matatu, salamu zangu zipopate vizuri sana. Wale ambao mnafanya, pongezi. Wale ambao mmeelewa, pongezi. Lakini wale ambao bado hamjaelewa, tunawaambieni swala hili sio la hiari, ni la lazima, kwa sababu uchafu wako unaweza ukasababisha madhara kwa watu wengine. Ni muhimu sana.